Moja kati ya kitu ambacho mi nawapongeza sana shirikisho kwa ujumla wake ni kutengeneza mahusiano mazuri. Bila shaka ndio haya yamepelekea Serengeti Girls kwenda kushiriki mashindano ya UNAF yale, kwa sababu tunajua yale ni ya kanda ya UNAF kule bila shaka.
Yeah, of course, hayo mahusiano na mashirikisho mengine kwa kiasi kikubwa yapo, na sio tu UNAF. UNAF sio tu under 17. UNAF tayari tumeshapeleka timu tofauti za wanawake wamekwenda kushiriki huko, lakini pia bado kuna kanda kama ya COSAFA ambayo pia tunapata nafasi kubwa ya kuweza kushiriki wanawake, wanaume. Kwao ni sehemu ya mahusiano, lakini pia utaona nchi mbalimbali za nje ya Afrika pia tumekuwa na ushirikiano nao, na unaona timu zetu zinapata nafasi pia ya kuweza kucheza mechi mbalimbali na timu tofauti. Kwa hiyo yote manake ni katika kutengeneza mahusiano ambayo mwisho wa siku yanasaidia katika upande huu sasa wa maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu.
Kuifunga timu kama Misri ni statement ya kwamba tumekwenda kushindana na tunataka kufanya vizuri. Leo tutakuwa tukicheza mechi nyingine na Morocco. Hawa Morocco tuliwaalika nakumbuka kwenye mechi za kirafiki.
No.
By the way, inaweza kisiwe kipimo kizuri kwa wakati ule, miezi imekuwa mingi, lakini kwa namna ambavyo unatazama, kwa jicho lako, namna ambavyo unatazama, bila shaka tunakwenda tukiwa tunajiamini zaidi kwenye mchezo huu.
Of course, kwanza jambo la kwanza kwenda kushiriki katika mashindano haya, ukiondoa masuala ya mataji na mambo mengine, ni kuboresha zaidi vikosi vyetu pale ambako vinapata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano kama haya, kwa sababu bado kuna mashindano ambayo yanatukabili. Kwa hiyo unapokuwa unapita kwenye mashindano kama haya unakutana timu tofauti, maanake ni kwamba unaendelea kuiangalia timu yako ina uimara kiasi gani na mapungufu kwenye maeneo gani ili uweze kuboresha. Lakini pia ni nafasi ya vijana wengine ambao ndio wanapata nafasi ya kuingia kwenye timu pia kupata exposure, kupata uzoefu katika mashindano mbalimbali kuliko kucheza tu hapa nyumbani, kwa sababu unaona tuko away. Maanake ni kwamba unapokuwa na kikosi away, maanake pia unajenga mazoea ya vijana hawa watakapokwenda kokote, maanake ni kwamba waone kwamba sio kitu kigeni.
Dimbani. Dimbani.